Kibongobongo amesema hakuna msanii ambaye anamjua bado.
Hii ni mara ya tatu tunapiga interview na wasanii wa nje wanakiri kwamba hawafahamu wasanii wa Bongo.
Bado. Yes. Hawafahamu msanii wa Bongo.
We have a very long way to go.
Yes, sasa huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi, you know. I don't even know what's the problem. Kwa sababu ngoma zetu zinaenda.
Maybe sisi tunahisi zinaenda kwa sababu tuko humu ndani, lakini kimsingi haziendi. Yeah, truth to be told. Huenda kasi kwa sababu tuko ndani, tuko TZ, tunaona ngoma zetu zinaenda, lakini huko kwa wenzetu hawazipati.
Mimi ndo maana like every day I'm telling people, hii actually I will put this on the social media too so that watu wanielewe vizuri. Like kuna kipindi ambacho nilipokea comment, people are like, why are you, kwa nini unamnani sana Abby Chams kuimba ngoma za Kiswahili?
Yeah. Yeah.
Nahisi kitu hata TID pia alisema. Unajua eh? Sio kila mtu anatakiwa kuimba Kiswahili.
Of course, yeah.
Not everybody can sing Swahili.
Tegemea na soko lako umetarget nini.
No, not everybody can sing amapiano. Ndio maana unaona King Madi, huyu ni Mnigeria ambaye ametoka kabisa kule, yani kwenye zile za kuna zile lugha kabisa zao za chimbo kama za kina Ojuelegba huko ndani ndani, you know, Benin City ndio huyo hapa.
Yeah. Yeah.
Lakini Kiingereza ambacho anakiimba kama cha yani ndio kitu ambacho amechagua na kimempeleka.
Chambele, yeah, sure.
Kama cha kimbele.
Lakini Koni hapo mi pia bado najua point yako ni kwamba unatamani wasanii wengi wafanye lugha kwa ajili ya kupenetrate nje, right? Ndicho ambacho namaanisha.
Modo.
So Abigail anaimba hivyo na unamkubali sana kwa sababu anafanya hivyo na unaona kabisa anaweza kuiteka international market kwa sababu ya lugha. So ina maana changamoto ni lugha. Eh?
Okay. For me, I really feel unaona huko TikTok watu hata wa bounce na lugha.
For you.
It's just a rhythm.
Yeah, that's what I wanted to say, yeah.
Yes, just a rhythm. Lakini we've already tried plan A.
Yeah.
It didn't work.
Yeah.
We have to go to plan B. If it works, we're going with good with it. We're good with it. Kwa mfano, ngoma ambayo ametoa Happy, watu feki, imehiti kafikia milestone huko imehiti, lakini haijahiti kule.
Yeah. Yeah. Of course.
Umeelewa?
Yeah. Na ngoma ngapi zinaimbwa kwa kilugha chao huko? Black Sherif anaimba kinini? Anachanganya changanya sana Asake, lakini zinatufikia. Haya. Lakini mfano pia Harmonize Single Again. Ukiangalia ngoma za Bongo ambazo zimeenda sana mbali. Single Again, Single Again kaimba Kiingereza kile. So kuna mvutano fulani hivi. Tuimbe Kiingereza au tuimbe Kiswahili?
This is The Cruise.